Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, basi hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. E bwana, mara baada tu ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuweza kutoa mkeka kuhusiana na sakata nzima la bwana mdogo Feisal Salum Feitoto kwa namna ambavyo kesi inaendelea sasa. Muda mchache baada ya hapo pia naye msemaji wa Young Africans, aliyekuwa msemaji wa Young Africans ambaye aliweza kupigwa bani na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuweza kujihusisha na soka kwa takriban miaka kadhaa. So ameweza pia kuposti ni kama vile anawataki hivyo, anawataki vile wale ambao wanasimamia sheria na taratibu kuhusiana na ishu nzima ya Feisal Salum Feitoto. Mimi nikupitishe katika ujumbe wake mrefu kabisa ambao aliweza kuandika. Yeye anasema hivi: hii nchi anaweza kutokea kichaa mtaani akasema majaji na mahakimu, wajumbe wa kamati za kutoa haki za vyombo tofauti tofauti wanafanya maamuzi kwa shinikizo la wanasiasa, mawaziri na wafanyabiashara wakubwa, kisha mtu huyo asitakiwe kuthibitisha madai yake kwenye mamlaka za kinchi. Yes, hii ni tuhuma za kijinai 100% na ni wajibu zithibitishwe hadharani kama zilivyoweza kuwekwa public. Interrogate ya hao wajumbe imekuwaje? Nani atawaamini? Jamii itawaelewaje? Wapo tayari kutumiwa kuwa wanapigiwa simu na mawaziri kisha wanarizika. Je, maamuzi waliotoa tunaamini ni shinikizo la hao wanasiasa na wafanyabiashara, pamoja na kusubiri jinsi mwenendo wa kesi ulivyokuwa hiyo Jumatatu. Tunawategemea watoke kuliweka clear hili jambo linalofanywa kusudi kuharibu reputation yao kama kamati. Vipi watuhumiwe kwa tuhuma nzito kisha tusikie majibu yao kesho na kesho kutwa atokee mwendawazimu mwingine akatuhumiwa makubwa zaidi. Anasema tunajua mpo hapo kusimamia haki na sheria, mmeainiwa na tunasubiri majibu yenu, au wanaotuhumu waje kuthibitisha tuhuma zao. Otherwise uongo utaonekana ukweli na uchafu na itachafua heshima ya kamati bila sababu. NB, kumbuka wanaotuhumu wanasema Jumatatu mtabadili maamuzi. Je, shinikizo hilo nalo litatokea wapi? Je, hao wachambuzi nao ni wanasheria? Ameweza kuandika hivyo pia aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Manara. Itakuwaje kuhusiana na ishu nzima ya Feisal Salum Feitoto? Pengine ameweza kuona pia mambo yanaenda kugonga mwamba, basi endelea kufuatilia Majanta Online TV, hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.